Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Yes, we thank God again for His grace and mercy.
Ndiyo, tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya neema yake na rehema zake.
Without Him, we could be not here.
Bila yeye tusingekuwa hapa.
God for everything.
Tunamshukuru kwa kila kitu.
Before we begin the program, as usual, I would like to read some prayer requests and then I'll call Pastor Christian to pray for these few prayer requests.
Kabla hatujaanza na somo letu, kama kawaida, nitasoma mambo ya kuombea kidogo ambayo yameletwa kwangu, na halafu nitamwomba Mchungaji Christian atuongoze kwa ombi.
One of them is one of our friends says, "Pray for me because my wife beats me when I tell her that I want to go to church."
Mmoja anasema, niombeeni kwa sababu mke wangu ananipiga ninapomwambia kwamba nataka kwenda kanisani. Hey.
Why are you murmuring?
Kwa nini mnanung'unika?
The other one says,
Mwingine anasema
he is undergoing divorce and it's taking a toll on him and want God to be with him.
anapitia hatua za talaka na anataka Mungu awe naye.
The other one is struggling with the addiction and it has torn apart his family.
Mwingine akasema anapambana na tatizo la uraibu na hili tatizo limevuruga familia yake.
The other one says, my fiancée is being forced to marry an American man against her will.
Mwingine anasema
And the man is not, in quote, a Christian.
mchumba wangu analazimishwa kuoa Marekani dhidi au kinyume na mapenzi yake,
He's taking a toll not on her. His prayer is that the Lord may help her.
na hili ombi lake ni kwamba Mungu aweze kumsaidia.
She can't live alone since her husband left and married another woman, and she does not want to marry another woman when her ex-husband is still alive and wants to know God's will before her I think there's some typing errors, but we have got the concept.
Huyu mwingine anasema hawezi kuishi mwenyewe tangu mume alipoondoka na kuoa mke mwingine, na hapendi kuolewa na mtu mwingine
Pastor Christian,
kwa sababu mumewe bado yuko hai.
may come and pray for our friends who are going through these tough times.
Mchungaji Christian, unaweza kuja kuombea marafiki zetu ambao wanapitia nyakati hizi ngumu.
May we stand and have a silent prayer for them, and then Pastor will pray.
Naomba tusimame na kuwa na ombi, alafu mchungaji atatuongoza kwa ombi.
Let us pray. Our Father in heaven, holy, holy, holy is your name.
Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu, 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 jina lako ni takatifu.
Yet you invite us to come boldly before your presence.
Lakini bado umetukaribisha tuje kwa ujasiri mbele ya kuwepo kwako.
You welcome us to come to you with our needs, with our requests.
Unatukaribisha kuja kwako tukiwa na mahitaji yetu, maombi yetu, na tunafanya hilo, e Bwana, bila hofu, kwa sababu wewe ni upendo na unatukaribisha tuweze kueleza mahitaji yetu na maombi yetu kwako.
And we do so, Lord, without because you are love and you welcome us to express our needs and petitions to you. And so, Father in heaven, tonight we've gathered here to hear your word, and we've also come to pray, to have communion with you.
Na kwa sababu hiyo, Baba wa mbinguni, jioni ya leo tumekusanyika kulisikiliza neno lako na tumekuja pia kuomba ili tupate kuwa na mawasiliano na wewe na ushirika nawe.
And so, Lord, we come to you with heavy hearts.
Hivyo tunakujia tukiwa na mioyo mizito, tukiombea dada yetu ambaye hajui kile anachokifanya
Pray for our sister who does not know what she's doing as she treats her husband in unloving ways.
anapomtendea mumewe kwa namna zisizo za upendo.
We pray, oh God, that you would convict her heart
Tunaomba e Mungu ya kwamba uguse na kuusadikisha moyo wake juu ya kile anachokitenda, ili mume wake asalie kuwa mwaminifu kwako akiwa na shauku ya kwenda kanisani.
of what she is doing, and that her husband would remain faithful to you and dare to go to church. I pray that you would soften her heart, and that your Holy Spirit would be at work in their marriage.
Tunaomba umlainishe moyo wake huyo mama na Roho wako aendelee kufanya kazi katika ndoa yao.
Lord, we pray for those that are suffering through the pain of a divorce.
Bwana, tunaombea wale wanaopitia maumivu ya talaka.
It is so painful, so difficult.
Ni jambo la kuumiza sana, tena linaloweza kuwa gumu sana.
We pray, Lord, that you would come, and first we would pray that you would bring a spirit of repentance and forgiveness, that their marital pain and issues would be resolved and and that they would have a spirit of forgiveness towards one another.
Tunaomba ya kwamba uweze kuja kwao na ulete roho ya ukutubu na kuungama. Ni matatizo yao ya kindoa yaweze kutatuliwa na wawe na roho ya kusameheana kati yao.
Please, Lord, intervene in a miraculous way.
Na hebu fanya uponyaji kwa namna ya muujiza.
We pray, Lord, for those that are going through marital or premarital conflicts where there's questions about loyalty and love and commitment.
Tunaombea wale ambao wanapitia matatizo na ugomvi wa ndoa au kabla ya ndoa juu ya namna gani waheshimiane na kupelekana katika maendeleo, katika matarajio yao.
Lord, our humanity can be complicated sometimes. But you are God and you understand each one of us.
Ubinadamu unaweza kuwa tata wakati fulani, lakini wewe unajua kila moyo, kila familia, kila uhusiano, yote unajua.
You know every heart, every family, every relationship, you know it all. And so we pray, Lord, that you would please come and bring wisdom and understanding, that men and women
Na hivyo tunakuomba e Bwana, ili uweze kuja na kuleta hekima na busara na uelewa, Ili wanaume na wanawake wawe tayari kuweka mbali dhambi na kuweka mbali kiburi na kuweza kusalimisha yote kwako.
Put away sin, put away pride, and renounce sin, and be able, Lord, to surrender all to you. Bring healing to hearts.
Tafadhali leta uponyaji mioyoni.
And Lord, as we come this evening to learn more about you, we pray that you would give us understanding of how we can learn more about each other.
Bwana, tunapokuja jioni ya leo kwa ajili ya kujifunza zaidi juu yako, tunaomba utupatie uelewa wa kile ambacho tunaweza kujifunza zaidi kuhusu sisi wenyewe, kila mmoja na mwingine.
Bless every spouse, every husband and wife who is here this evening.
Bariki kila wanandoa, mme na mke ambaye yuko hapa jioni ya leo, na tunaomba tuletee mioyo yetu iletwe karibu kila mmoja na mwingine.
May you bring our hearts even closer together. And I pray that you would speak through Pastor David, that he would anoint his lips and speak wisdom through his mouth, that we may apply the wisdom that we learn tonight and give us courage and willingness to do so with gladness.
Na nena kupitia kwa mchungaji David Mmbaga, anaweze anene kwa hekima, na kupitia kwake tutumie hekima ambayo tunajifunza jioni ya leo, na utupatie utayari wa kufanya hivyo kwa furaha.
Thank you for answering our prayer.
Asante Bwana kwa kujibu maombi yetu, kwani tumeomba katika jina la Yesu,
In Jesus' name, amen.
Thank you, Pastor.
amina. Asante mchungaji.
Remember last presentation,
Kumbuka wasilisho lililopita, mambo mawili tulisema ni kwamba kila mwanamume au mume mwema anapenda kumridhisha mkewe katika kila eneo, lakini hajui afanyeje.
two things I said. Every good husband wants to satisfy his wife in almost every area, but he doesn't know how. That's the need of every man.
Hilo ni hitaji la kila mwanamume.
But at the same time, every good woman, every good woman, don't forget the statement, every good woman, not every woman.
Lakini wakati huo kila mwanamke mzuri, kila mwanamke mzuri, sio kila mwanamke, kila mwanamke mzuri anapenda kumridhisha mumewe katika kila eneo, bali hajui afanyeje.
Every good woman wants to satisfy her husband in almost every area, but she doesn't know how. So we need to understand how we can do this.
Hivyo inatupasa tujue namna gani tunaweza tukalifanya hili.
Take time to learn from each other. Take time.
Hebu chukua muda kujifunza.
Make sure that you take time to learn from each other.
Hakikisha unatumia muda wa kujifunza kulingana kila mmoja na mwingine.
Remember I said, when a woman loves a husband, a woman wants to fix or to correct the man.
Wakati mwanamke anampenda mume, anataka kumweka sawa yule mume, lakini ni kinyume, ni kitofauti.
But it's quite different. A man's sense of self is defined through his ability to achieve and to see results.
Ile hisia ya nafsi ya mume inaelezewa kupitia katika uwezo wake wa kuona matokeo.
We have so-called feminine and masculine hormones. When I'm touching these things, I know Dr.
Tunavyo vile vichocheo ambavyo ni vya kiume na vya kike.
Chidi Phil may touch more on this later when we talk about hormones and
Najua kwamba ninapozungumzia hivi, ninajua kwamba Dr.
it's something which is very important.
Chidi na Mama Ernestine Finley watazungumzia juu ya vichocheo hivi baadaye.
We have, all of us, we have feminine and masculine hormones, but it depends which one are dominant in your body.
Na tunajua kwamba sisi sote tunazo hizi vichocheo vya kiume na vya kike, lakini inategemea ni kipi ambacho kinatawala mwilini mwako.
So nowadays, men, most all of them, they suffer from the problem called testosterone deficiency.
Na unajua wengi wao wanaume wanapata shida ya tatizo linaloitwa upungufu wa testosterone.
When you reach the age of 40 above, 41, sometimes 38, it depends on your lifestyle.
Unapofikia umri wa miaka 40 kwenda juu na pengine 38 kwenda juu, inategemeana na mtindo wako wa maisha.
As we have taught here, lifestyle is very important.
Kama ambavyo tumefundishwa hapa, mtindo wako wa maisha ni muhimu sana.
But commonly, if you are from 40 years above or 38 years above as a man, the amount of testosterone is going down.
Na kwa kawaida ni kwamba ukiwa na miaka 40 kwenda juu au 38 kwenda juu, kwa hasa wanaume, kiwango cha testosterone kinapungua.
And testosterone is a king hormone to us.
Na hiki kichocheo ambacho ni kinaitwa testosterone ni muhimu sana kwetu.
There is a way you can add exercise part of it, lifestyle like eating a lot of sugar, going down.
Hakuna namna unaweza mtindo wa maisha, mazoezi, kama unatumia sukari zaidi inashusha.
But also women need estrogen. This is very important.
Na kwa wanawake tunahitaji estrogen ambayo ni muhimu sana.
When women has enough estrogen, the behavior changes.
Kama wanawake wanacho kichocheo hicho cha estrogen,
So if you want your man to have more testosterone, one of the things you have to do is appreciate him.
mwenendo hubadilika. Kama unataka mwanamume awe na testosterone zaidi, ni kumpongeza zaidi, kwa sababu wanaume wako katika mazingira ya malengo.
Hallelujah. Because men are goal oriented. When you see them discussing things, men are discussing about cars, buildings.
Ukiwaona wanajadili mambo, wanajadili juu ya magari, majengo, lakini wanawake kwa sababu wapo katika mazingira ya kihisia zaidi, wanaongelea juu ya maua, mapambo, na hata wanajadili juu ya mtu ambaye anavaa mavazi fulani ambayo sio mazuri.
But women, because they are emotion oriented, they talk about flowers, decoration. And even they can discuss about somebody who just wears certain clothes which is not good. Women can talk about that.
Wanawake wanaweza kutumia muda kuzungumzia hilo.
When they are together somewhere and you are presenting here and you are a woman, not a man, a woman, they'll just look at you, say, if she's sitting with a friend here, say, look,
Kama uko hapa, kama wewe ni mwanamke, watakutazama na watasema, kama ameketi na rafiki, hebu angalia.
Instead of talking about the topic which is being presented,
Badala ya kuzungumzia mada inayowasilishwa, wataweza kuzungumzia juu ya mavazi au vazi lililovaliwa.
And you know, women can call each other sweetheart, dear.
Na unajua wanawake wanaweza kuitana wapenzi, mpenzi na vingine vyote.
Are we together?
Ndio, tunaelewana?
They can call each other dear.
Wanaweza kuitana mpenzi, hey,
But men,
lakini wanaume, hey,
if we spot you,
tukikuona
we will call you
tutakuita
in our special committee.
kwenye kamati yetu maalum.
We want to know,
Tunataka kujua unamaanisha nini.
what do you mean? When a man is being criticized,
Mwanamume anapokosolewa anajisikia kana kwamba amefanya chochote, hajafanya lolote.
he feels as if he has done nothing. So automatic cortisol hormone is rising up
Na hivyo, na kwa maana hiyo kile kichocheo kinaitwa cortisol kinainuka na ile testosterone inashuka.
and testosterone is going down. Woman needs two major hormones. They have others, but you have to keep knowing these two ones.
Wanawake wanahitaji vichocheo viwili, estrogen na oxytocin, hizo mbili.
Estrogen and oxytocin. These two of them. And a woman needs to be cherished.
Na mwanamke anahitaji kupendwa, kufurahiwa.
Hallelujah. So when your wife is out there going to church, just look at her and then say,
Hivyo mwanamke anapokwenda kanisani, wewe ni mme, mtazame na kumwambia, unapendeza.
you look so beautiful. She will tell you, are you sure?
Na kisha atakwambia, atakuuliza, je, una hakika?
Don't say, no, I was joking.
Usiseme la, nilikuwa natania.
You look so beautiful.
Unapendeza, unaonekana mrembo.
That's how they are. Take time to learn from
Hivyo ndivyo walivyo. Jifunze juu ya kila mmoja na mwenzake.
Men are more interested in objects, things, rather than people and feelings.
Wanaume wanafurahishwa na vitu badala ya watu na hisia.
Very rare. You will find us talking about people.
Mara chache utatukuta tunazungumzia juu ya watu, lakini wanawake.
Very rare. But women. The choir is singing here.
Kwaya inaimba hapa, ni wimbo mzuri sana,
Very beautiful song. But you'll find women there.
lakini utakuta wanawake pale, anamwambia mwanamke mwenzake, hebu je,
She is telling another woman, do you see the second from left?
unaona yule wa pili kutokea kushoto?
I will tell you something about her after sermon.
Nitakwambia kitu juu yake baada ya somo.
For men, achieving goals is a very important thing.
Kwa wanaume kufikia malengo ni jambo la muhimu sana.
So if you want your man to be so active,
Hivyo kama unataka mumeo awe katika namna inayoweza kutenda mambo, kama unanielewa, hebu nipungie mkono, nipungie.
get me, just wave on me. If you want your man to be active in God,
Kama unataka mwanamume awe mtendaji mzuri wa yale mambo yetu,
even if something went wrong, in quote,
hata kama kuna mambo ambayo hayakwenda sawa sawa, si unanielewa?
just tell him, you are so good.
Mwambie wewe ni mzuri sana,
I know.
ninajua leo
Today, you was a bit tired, but I know super.
ulikuwa umechoka tu, lakini najua wewe ni mzuri, ni mtu mzuri, uko vizuri.
Don't criticize.
Usimkosoe kosoe.
Tomorrow, he will do nothing.
Kesho hatafanya chochote.
When he buy a gift for you,
Anaponunua zawadi kwa ajili yako, hata kama huipendi, usiseme hivyo.
even if you don't love it, don't say it. A man has been struggling, buying something, and then he's presenting to you.
Mwanamume amekuwa akipambana, anakununulia kitu fulani, anakuletea, na alafu unakiangalia na kusema, ah,
You just look at it and say, did you saw other colors?
je, uliona rangi zingine?
He will never bring a gift again.
Hata leta zawadi tena.
But you say, wow, this is so...
Lakini unasema, wow, hii ni nzuri sana.
When I was teaching this somewhere, and then pastor said, lie, it's not good.
Nilipokuwa nalifundisha hili jambo mahali fulani, akasema mwanamke mmoja akasema, nitakuwa nasema uongo.
It's not a lie, it's using wisdom.
Hiyo sio uongo, ni kutumia busara.
It's good because he brought it.
Ni chema kwa sababu alikileta.
Hallelujah.
Haleluya.
This is so good.
Hiki ni kizuri.
Wait after 7 days, even a month, and then just tell him, I really appreciate.
Baada ya siku 7 au baada ya mwezi, halafu mwambie, Ninashukuru.
You bought this phone.
Ulinunua simu hii, ni nzuri sana.
So good. I think next time, after this,
Lakini nadhani safari ijayo baada ya hii
I would like to have a purple color after this.
ningependa rangi ya papo baada ya hii.
But if you criticize him direct,
Lakini ukimkosoa hivi hivi moja kwa moja, hiyo ni mbaya sana.
that is not good. Find a good way of presenting a message to your always.
Tafuta njia ya kuwasilisha ujumbe mzuri kwa mwenzi wako.
You know, when we are teaching these things here, we're just talking about general things, but you need to have enough time to start to learn.
Unajua, tunapofundisha haya mambo haya, tunapozemea haya hapa, tunazungumza kwa ujumla, lakini tunatia moyo uanze kujifunza, kwa sababu mitazamo hii ya jumla unapopaswa kujifunza kutoka kwa mumeo, kwa mke wako, na watu hawa hawaitikii jambo kwa namna inayofanana.
Because this general view, but you have to learn from your husband, your wife, and you have to know the way they respond. They don't respond the same. So you have to learn. The way you present and the way the recipient receive will determine the response.
Hivyo lazima ujifunze labda namna ambavyo unafikisha na mwingine anavyolipokea, anayelipokea, inaweza kukusaidia kuona jinsi ambavyo mitikio hiyo ni tofauti.
Yes. In Africa, I don't know, I think in America is quite different from this one.
Nadhani Marekani ni tofauti kidogo.
But in Africa, we have different tribes.
Katika Afrika tunayo makabila tofauti na tunatenda kwa namna tofauti kidogo.
And we act differently. Like back home in Tanzania, I don't know in Kenya will tell me about this, but back home in Tanzania, we have women from Lake Zone, Lake Victoria, like Mwanza, Tarime,
Lakini sijui juu ya Kenya sana, lakini niseme juu ya Tanzania tuna wanawake watokao katika sehemu za kanda ya Ziwa, kutoka Mwanza na penginepo.
those people.
Watu wale wanaposalimu mwanamme wanakwenda chini kidogo, katika wanapiga goti.
When they greet a man, they kneel down a bit. You have this one in Kenya?
Je, hilo lipo Kenya?
You don't have this one here.
Hamna hiyo haipo hapa.
That's a way of showing respect.
Ni namna ya kuonesha heshima.
I know in Western culture,
Najua katika utamaduni wa kimagharibi hawezi kulielewa hili, lakini mwanamme daima anapaswa kuoneshwa kwamba yeye ajisikie kwamba ni mfalme.
always a man to feel that he's it depends the way you show it.
Hivyo inategemea unavyomuonesha.
In my tribe, cannot do this.
Lakini katika kabila langu wanawake hawafanyi hivi.
I am from Pare Mountains.
Natokea milima ya Upare.
Do that,
Unapofanya hilo,
Pare people will think you are worshiping them.
Wapare wataweza kufikiri kwamba unawaabudu.
Tell you, no, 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 don't do that, I'm not God.
Watakwambia usifanye hivyo, mimi sio Mungu.
But in Lake Zone,
Lakini katika kanda ya ziwa watasema ni Mungu, ni kawaida, ni heshima. Hivyo lazima uelewe tamaduni za maeneo.
you have to understand the culture.
Lazima uelewe tamaduni.
There is something which is destroying a lot of marriages, and this is called external committee members.
Hiki kinachotajwa hapa kinaangamiza sana ndoa za watu. Ni kamati, wanakamati wa nje.
A lot of marriage.
Wanakamati wa nje wanaharibu ndoa za wengi.
You are not your own. You depend on other people to give you advice.
Wewe sio wewe husimami mwenyewe, unatarajia, unategemea wengine wakupe ushauri, na wanapokupa ushauri wanakupa ushauri kulingana na mtazamo wao wa ndoa.
They give you advice, they give you advice according to their understanding of this is very dangerous.
Hilo ni hatari sana.
The type of people you invite for advice during marriage conflict will determine the kind of solution get.
Aina ya watu unayowakaribisha kwa ajili ya ushauri katika ugomvi wa ndoa
Others will tell you, get out.
itasababisha matokeo ya ufumbuzi ambayo utayapokea. Wengine watakwambia toka,
When you tell somebody, my wife is giving me hard time, they will beat her.
na ukimwambia mke wangu ananisumbua, mpige.
That's the advice. There is no way you can be controlled by your woman.
Huo ndio ushauri.
You have to.
Huwezi kutawaliwa na mwanamke, lakini Biblia inasema usifanye hivyo.
But the Bible says, hallelujah.
Haleluya.
You remember when I was reading this statement here that somebody says, pray for me because my wife is beating me.
Unakumbuka nilivyokuwa nasoma kauli? Unaona
Almost the whole congregation was murmuring.
niliposoma hapa kwamba mtu alisema niombeeni kwa sababu mke wangu ananipiga, wote hapa mlikuwa mnanungunika kwa sababu hamtarajii mwanamke kufanya hilo.
We don't expect a man to say but we have a lot of men who go through this by the
Lakini kuna wanaume wengi wanapitia hilo lakini hawasemi.
I'm telling you, this is a gentleman.
Ninawaambia nakwambieni, huyu ni mwanamme.
You see many say, no, Pastor, that is not right.
Na wapo ambao mnapo hapa mnasema hapana mchungaji, hilo sio sahihi.
A wife can beat you.
Kama mke anaweza kukupiga na wala hurudishi, ni kiwango cha juu cha hisia ya akili ya kihisia,
Level of intelligence. The highest level.
kiwango cha juu kabisa.
As a Christian, we're in Africa.
Mchungaji Christian, tuko Afrika hapa.
With us here, anything can happen anytime.
Sisi hapa lolote linaweza kutokea wakati wowote, kama isipokuwa pale unapomjua Yesu Kristo.
Unless you know Jesus Christ. The highest level of
Hiki ni kiwango kikubwa cha Hisia ya kiakili, akili ya kihisia, kwa sababu Mungu alikupatia nguvu kama mwanadamu kumlinda mke wako na watoto, sio kuwapiga.
God you a woman, not to beat. Hallelujah.
Haleluya.
If you find a man who says, my wife is beating me, and
Ukikuta mwanamume anasema mke wangu ananipiga,
what did you do?
ukiuliza kwani ulifanya nini?
I just went back and pray.
Atakwambia, anasema nilienda kuomba.
Other men will say, we will show you how we deal with this thing.
Wanaume wengine watasema tutakuonesha jinsi ya kushughulika na mambo haya.
You remember this story? I think Pastor Ruguru knows better than
Nakumbuka mchungaji Ruguri analifahamu zaidi kuliko mimi, lilitokea kule Mombasa.
one woman was beating the husband always.
Mwanamume mmoja alikuwa akimpiga mkewe kila mara, na pengine kwa sababu ya muonekano wa yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke alikuwa anaonekana mkubwa na jasiri,
I think because of the tough. But a man was very small, more than me.
lakini huyu mwanamume alikuwa mdogo kwangu hata kwa ukubwa.
So every time when late, the woman would beat him severely.
Na hivyo kila mara aliporudia nyumbani, mwanamke alimpiga huyu mwanamume sana.
One day when he was with other men, they were discussing some things, and then the man said,
Na siku moja mwanamume akawa akiaga wenzake walipokuwa wanajadili mambo, akaaga kwamba anaenda nyumbani.
and his
Wanaume wanamuuliza, kwa nini unakimbia nyumbani?
running and said, you are late, my wife will beat me.
Akawaambia mke wangu atanipiga nikichelewa.
Told him, this time, don't go on time.
Wakamwambia, wakati huu ni usiende kwa wakati, tutakusaidia.
We have a friend here who is so powerful than you.
Tunaye mtu hapa ambaye ana nguvu kuliko wewe, wala usiogope.
Don't worry. He will escort you.
Ataenda na wewe, na utakapofika pale usinene kwa upole, nena kama mwanamume.
And when you get there, don't speak politely. Then he said, my God, if I do that, that lady will kill me.
Hayo akasema, Mungu wangu, kama nikifanya hivyo yule mwanamke ataniua.
Don't worry. You have somebody.
Wakasema, hapana, usiwe na wasiwasi, kuna mtu atakulinda.
Then they waited until
Hivyo wakangoja mpaka usiku unaanza kuingia, wakaenda pamoja.
they went together. And then that little man said, open the door.
Na huyu mtu mdogo akafika, akasema, fungua mlango,
I'm here.
nimefika.
And the woman said,
Na mwanamke akasema,
tonight,
usiku wa leo
I will teach you a lesson.
nitakufunza, nitakupa fundisho.
But the other one, the man who is so powerful,
Na huyu mwanamume aliyekuwa na nguvu sana akamwambia, usiwe na wasiwasi,
worry. When she opens the door, get in.
akifungua mlango nitaingia
And I will make sure that you are behind me.
na nitahakikisha uko nyuma yangu.
So the wife opened the door
Hivyo huyu mke akafungua mlango,
and just switched off the light.
akazima taa
And she said, I don't want to see you when I'm beating you.
na akasema, sitaki kukuona ninapokupiga.
But lo and behold, the one who got in is the powerful one.
Lakini ghafla aliyeingia ni huyu mwenye nguvu.
He did his job well.
Akaifanya kazi yake vizuri,
And the woman was down there tired.
na mwanamke akawa pale chini amechoka, na alipotoka akamwambia ingia.
When he got out, told the other one, when he got in, he just jumped on a chair and switched on the light.
Alipoingia tu akawasha taa, akamwambia mwanamke,
Told the woman, every time you have been beating me,
kila mara umekuwa ukinipiga,
I was not responding because I know the way I beat.
nilikuwa sijibu kwa sababu najua namna ninavyojua kupiga.
Now you see,
Na sasa unaona,
that was the permanent solution.
ilikuwa utatuzi wa kudumu.
Don't do that at home.
Usilifanye hilo nyumbani, usilifanye hilo.
The type of people you invite for advice marriage will determine the kind of solution.
Watu, aina ya watu unaowakaribisha katika ushauri katika mambo ya ugomvi wa ndoa itakujengea mazingira ya ufumbuzi utakaopata.
Every time when I'm talking about the solution,
Kila mara ninapozungumzia juu ya ufumbuzi, kama umenukuu, ninakuomba urejee kwenye Biblia, sio kwa watu.
I want you to go back to the Bible. Not other people. The Bible has everything we need.
Biblia ina kila kitu unachohitaji, kila kitu kiko pale.
Everything is there. Point out issues you can share ones.
Elekeza maswala, onesha maswala ambayo unaweza kuyaeleza, kushirikiana na watu wengine, na mengine ambayo huwezi, kwa sababu wanawake wanaweza kuwa na hisia, wanaendeshwa na hisia, na kwa wanapowaamini marafiki zao huwa wanafunguka tu, na wanaweza wakasema kila kitu, Lakini
Jesus because women are emotion. Unfortunately, if they trust their friends, they open. And they can say everything. But put this in mind.
hebu hili liweke akilini.
You say everything now.
Ukisema kila kitu sasa, hujui kitakachotokea kesho.
Don't know. The one you call a friend,
Yule umwitaye rafiki leo ni adui yako kesho.
enemy. Don't use your emotion.
Usitumie hisia zako na mihemko yako unapozungumza.
Some of people are just waiting for you to open up.
Wapo watu ambao wanasubiria tu ufunguke.
Never ever think that everyone see you in a good marriage.
Kamwe usidhani ya kwamba kila mtu ana furaha unapoona una ndoa nzuri.
Some of people will
Baadhi ya watu watafurahi wakiona unateseka.
and by the way, very few people can keep secret.
Na kwa kweli ni wachache ambao wanaweza kutunza siri.
The Bible says, don't tell anyone about this.
Biblia inasema usimwambie yeyote juu ya hili, na badala yake katika Mithali sura ya kwanza aya 44, usimwambie mtu ile neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani.
Instead, go to the priest and let Hallelujah. Do you know who is our priest? Jesus Christ. Take along the offering required by the law those who have been healed This will be a public testimony that you have been cleansed.
Na huyo kuhani ni nani? Yesu Kristo. Nasema na hivyo ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe shuhuda kwako kwamba umetakaswa.
Make sure that you choose the right person to share your challenges.
Na hivyo hakikisha unachagua nani wa kushirikiana naye changamoto zako. Najua watu, baadhi ya watu ambao hata walijinyonga, walijiua kwa sababu rafiki
Who even committed suicide just because a friend has revealed her secret. Trust God.
amefunua siri zake. Usimwamini watu, amini Mungu, mtumainie Mungu.
Hallelujah. When you ask me, Pastor,
Unaponiuliza mchungaji,
can you advise me?
je, unaweza kunishauri?
Can I say everything? No.
Je, naweza kusema kila kitu? Ngoja nikwambie, inapokuja katika swala la Mungu, mimi mwenyewe ninamwambia kila kitu kunihusu mimi.
Come to God, I'm telling God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I have my own principle.
Ninazo kanuni zangu, unaweza ukazichukua kama ukizipenda.
Pleases you, you can take it. I will tell you anything which I'm sure if even if you talk about it tomorrow,
Nitakwambia hakika jambo lolote ambalo nina hakika kwamba hata ukilizungumzia kesho halitaniumiza mimi.
are you there?
Je, uko pale?
So when you speak out, analyze the statement.
Hivyo unaponena, hebu tathmini kauli,
Put the demarcation of where a person can reach.
weka mstari wa mipaka ya mtu mwingine anavyoweza kufikia. Yaani usiache kuweka mipaka.
You must have your own boundary.
Lazima uwe na mipaka yako binafsi.
Even if a person is your friend, you must have your own
Hata kama huyo mtu ni rafiki, lazima uwe na mipaka yako binafsi, ya kwamba naweza tu kuzungumza na huyu mpaka kiwango hiki, sitadhihirisha, sitafunua zaidi
up to this level. I will not say anything beyond this. Hallelujah.
ya hapa. Haleluya!
Don't share everything.
Huwezi kuwa unafungua kila kitu kwa watu.
Yes, is your friend.
Ndiyo ni rafiki, lakini lazima ujue ya kwamba mpaka uko hapa, hawapaswi kuupita huu.
You have to know the boundary. They will not cross this. Share all information that you are sure they cannot assassinate the character of your spouse.
Hebu peleka habari zako zote ambazo una hakika ya kwamba huna hakika ya kwamba hawatavuruga na kuua na kuchafua tabia ya mwenzi wako.
Hallelujah. Let me repeat this one.
Hebu nirudie hili.
Share all information that you are sure that can't assassinate the character of your spouse.
Hebu toa taarifa peke zile ambazo peke yake haziwezi kuharibu na kuchafua tabia ya mwenzi wako.
Make sure the person you talk to is a person with a good reputation and good conduct.
Hakikisha mtu unayenena naye ni mtu mwenye sifa njema na mwenendo mzuri.
You talk about your husband, you talk about your wife, about your parents.
Unazungumzia mmeo, mkeo, au hata kama unazungumzia juu ya mzazi wako, hakikisha ya kwamba huharibu tabia ya mtu.
Make sure that assassinate the character. Hallelujah. Just assume if God will reveal everything about you.
Hebu fikiri kama Mungu angedhihirisha kila kitu juu yako wewe, ungesimama?
If God keeps secrets about you, cover your spouse.
Kama Mungu anatunza siri juu yako wewe, hebu mfunike mwenzi wako, mfunike mwenzi wako.
Hallelujah. We are here by grace and grace alone.
Tuko hapa kwa neema na neema peke yake.
If God has shown you mercy and grace, do the same to your spouse.
Kama Mungu amekuonesha neema, fanya vivyo hivyo kwa mwenzi wako.
What you say today, you tomorrow,
Unachosema leo kitakuwinda kesho.
is by grace.
Ni kwa neema na ni neema peke yake.
May we stand.
Tusimame.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Heavenly Father, it is by grace and grace
Baba wa mbinguni, ni kwa neema na neema peke yake.
I'm praying for
Baba, ninaombea familia,
I'm praying for the marriages
ninaombea ndoa ambazo zipo katika ukingo, zinakaribia kuvunjika.
at the end, about to break. Father, may you
Baba, ninaomba uwaponye jioni ya leo.
We want after this program
Tunataka baada ya programu hii tusikie shuhuda, shuhuda za watu watakaosema tulikuwa karibu kutalikiana, lakini kwa sababu ya neema yake
testimony people who will about to be divorced our marriage and family
ndoa zetu na familia zetu zimefanywa kuwa kamili tena.
Father, we'll praise
Baba, tutalisifu jina lako tukisikia shuhuda hizi za watoto, watoto wanaorejea nyumbani tena.
who are coming. Father, we thank you because
Tunakushukuru Baba kwa sababu unaweza kusoma maombi yaliyomo ndani ya mioyo yetu, nawe utatenda zaidi ya kile tunachokiomba, kwa sababu wewe ni Baba yetu. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.